Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco, niko naye hapa brother Salum kutokea mjengoni EFM. Tumekuja kupiga naye story mbili tatu, atueleze kinaga ubaga juu ya mwamba Prince Mpumelelo Dube. Mengi yanazungumzwa, lakini taarifa pia zimedukuliwa kutokea kwake kwamba ziko taarifa ambazo anazifahamu huenda asiwepo ndani ya klabu hiyo ya Yanga dirisha dogo. Je, kwa mujibu wa vyanzo vyake ni kweli? Na atakwenda kutupa zile small small details za kufanya. Ungana nasi bwana Sako kwa Bako ili usilelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yoyote ile. Brother Salum, uko vizuri?
Ah, safi ndugu yangu.
Uzima upo na haulalamiki, ni jambo la kumshukuru Mungu bana.
Kabisa kabisa. Eh,
Nilipata kuona ukizungumza, lakini pia kupitia vyanzo vyako vimeripoti kwamba Prince Mpumelelo Dube huenda siwe sehemu ya kikosi cha Yanga kwenye dirisha dogo, watu wakala kichwa.
mm, mm,
Sasa nikaona bwana huyu ni mchambuzi na yuko pale mjengoni, wacha nifike ili tupige naye story atueleze kinaga ubaga taarifa hizi.
mm, mm.
Kwanza tuanzie kwenye vyanzo vyako, ukweli wa taarifa hizi umekaaje?
Aya, ukweli upo hivyo kwamba Prince Dube ana maisha magumu sana sasa hivi ndani ya Young Africa, na ishu iliyosemekana kwamba Januari wanawezekana pia wakaachana naye kwa sababu ilikuwa Januari Young Africa lazima watafute mshambuliaji mwingine kwa ajili ya kuja kuongeza nguvu.
Yeah. Okay.
Sasa mwanzoni ilikuwa inaonekana kwamba labda wanaweza wakaachana na Boyeli.
Okay.
Kama unavyojua Boyeli yuko kwa mkopo pale, ili walete mshambuliaji mwingine, lakini imeonekana kwamba Boyeli sasa hivi kuna kitu ambacho anakileta kuliko Prince Dube.
Prince Dube.
Kwa hiyo Young Africa hawataki tena kucheza kamari nyingine, maana yake unaweza ukamtoa Boyeli ukabaki na Dube ukamleta mshambuliaji mwingine afu na yeye asclick vile vile.
Okay.
Sasa at least Boyeli ameanza kuonesha kitu. Kwa hiyo katika majadiliano wameona kwamba bora Boyeli abaki alafu wa kuachana naye ndio awe Dube, na ni maamuzi magumu sana kwa Young Africa.
Yeah.
Unajua kwa Prince Dube wana imani naye na ni mchezaji unajua kipenzi cha rais mwenyewe, umeelewa, ni mchezaji ambaye anamkubali sana, ameshawahi kuweka wazi hilo. Kwa hiyo ni maamuzi ambayo kwa ajili ya faida ya timu Young Africa wanahitaji sana mshambuliaji mwenye quality Januari, kwa sababu kama unavyoona group lao pia ni gumu mno, yani kucheza na timu ambazo unabidi uwe na mshambuliaji ambaye zile ni mechi ngumu, tunasema zote unaenda kucheza.
Yeah. Yeah.
Sasa mechi ngumu unatakiwa uwe na mshambuliaji ambaye kwenye kila nafasi
Kabisa. Anaweza kugeuza kuwa goli.
anaweza kuigeuza kuwa goli au akapata nafasi mbili, moja ndo akakuachia, moja akafunga.
Yes.
Lakini sasa Dube anaweza akapata tano au nne na zote akakosa.
Akakosa. Yeah.
Na habari ambazo nilikuwa nazo mimi za uhakika, wakati msimu unataka kuanza, ishu ya Clement Mzize kwenda Tripoli, ile ishu ilikuwa kweli na ilikuwa very serious kabisa, na ile ishu aliyosababisha mkubwa isifanyike ni kocha Romain Folz.
Okay. Okay.
Baada ya kumuona Boyeli mazoezini na Dube, akawaambia Young Africa kwamba kwa malengo mlionipa ya kuingia group stage, kwa washambuliaji hawa siwezi kutoboa. Clement Mzize ndo ninayemtegemea hapa, huyu asiondoke kipindi hiki, aondoke Januari.
Okay.
Ndo hapo napokwambia Yanga ndo kuna mpango Januari. Sasa Clement aende Tripoli, alafu ndo wamlete striker mwingine wa kigeni, alafu ndio waachane na Boyeli, yeye aje kucheza na Dube.
Yes.
Na kama ulimuona rais wa Tripoli siku ile ya Mwananchi,
Yeah. Yeah, Mwananchi alikuja.
yule hakuja kwa ajili ya shughuli ile ya Yanga, yani yule alikuja na private jet usiku kwa ajili, yani siku Mwananchi kesho, yule alikuja leo, elewa.
Na kupata uzuri.
Akafikia hoteli moja maarufu sana Posta pale kwa ajili ya kuongea na president wa Young Africa ili kuhusu dili la Clement.
Okay.
Yani alikuja na private jet na B 2.8 mezani.
La Clement Warren Mzize. Ah?
Hii hapa bwana, huyu apande ndege, chukueni hela, kesho niondoke naye. Bwana ndo huku na huku, bwana mwalimu anaulizwa, mwalimu bado anamhitaji mimi bwana.
Anamuhitaji. Inakuwaje?
Kwa hiyo sasa Yanga pale kwa bwana, sikiliza, kama vipi Huyu tutafanya business Januari.
Ndio. Mm.
Kwa wakati huo ngoja tu tusikilizie kwanza tutakavyoleta striker mwingine.
Mm.
Kwa ndo bahati mbaya ikawa na Romeni mwenyewe kaondoka. Kwa sasa hivi Yanga wanaumia kichwa kwa wote wawili, Boyeli na Dube. Yaani hata mmoja anaweza akabaki tu kwa sababu hiyo, yani kupata washambuliaji wawili dirisha dogo haraka haraka ngumu, alafu kwa watu wote ambao wameshazoea ligi. Kwa hiyo hata atakayebaki hayupo salama vile vile.
Okay. Mm.
Yaani kama atabaki Boyeli ujue dirisha kubwa, kama ataendelea kucheza kama anavyocheza. Maana Boyeli mwenyewe sasa hivi tunasema afadhali ya Boyeli.
Yes.
Umeelewa?
Lakini sio kwamba na uwezo mkubwa, ila kuna uafadhali unaonekana.
Sio kwamba yani afadhali
Lakini bwana Salum, si ndio improvement zenyewe hizo?
ndio iko tunachosema. Ndio maana sasa hata watu wameona hem, tuachane na Dube Januari huyu kwa sababu ana improve, tuendelee kubaki naye huyu, kwa sababu unajua hata watu sisi tunasema Boyeli na Dube hawakizi matakwa ya Young Africa, sio kwa sababu labda watu wanawachukia au labda sio vipi, kwa sababu Yanga ilishawahi kuwa na washambuliaji watatu ambao huyu Boyeli na Dube kwa kiwango cha wiki, yani hata yani sio tu wanaanza, yani hata kupata nafasi kwa wale walikuwa wawezi.
Eh. Mm. Yeah. Mm. Mm. Yeah. Kabisa.
Yanga walishawahi kuwa na Mayele, walishawahi kuwa na Musonda, walishawahi na kuwa na Clement Mzize kwa msimu huo mmoja.
Mm. Ndio. Yeah. Mmoja.
Akawa anaanza Mayele, Mzize na nani Musonda wanakaa bench.
Mm. Na Musonda wao wanakuwa kama backup. Yes.
Au ikitokea anataka washambuliaji watatu anakuwekea wote, au wawili anakuwekea wote.
Yeah. Mm. Mm.
Sasa kama Yanga walishafika level hiyo ya kuwa na quality ile, sasa leo ukiwaletea watu Boyeli na Dube, watu watakwambia tu hii hawa sio material ya kucheza. Unajua tunazungumza Young Africa. Sasa Young Africa lazima uwe na washambuliaji wenye quality hiyo ambayo nimetoka kuitaja hapa kwenye ubora wao. Kwa sababu leo tunavyozungumza, Kennedy Musonda wakati huo ndo alikuwa mshambuliaji namba 3.
Kabisa. Yeah.
Yaani Mayele afu anakuja Mzize, Musonda.
Musonda, yes.
Lakini leo hii hata nikikwambia wewe Kennedy Musonda kwa washambuliaji hawa si ndo Ronaldo kabisa anakuwa.
Kabisa.
Yaani akiumia tu watu wangekuwa yani hawa kwa washambuliaji leo Musonda tu angekuwepo.
Musonda angewakimbiza sana. Angekuwepo angewakimbiza mno.
Ambapo wakati ule tunakwambia Musonda alikuwa pati nafasi kabisa mshambuliaji wa tatu, umeelewa?
Mm. Kabisa, kabisa. Yeah.
Kwa hiyo quality ile ambayo Yanga walishawahi kuwa nayo ya washambuliaji ndio hiki tunachozungumza sasa hivi.
Mm. Yeah.
Yaani tunazungumza hapa Young Africa, tuizungumzi sijui Mtibwa Sugar, sijui Mbuni, ndo hatuzungumzi timu hizo.
Okay.
Zingekuwa au unaweza kuwa na mshambuliaji kama Dube unamtegemea sijui Boyeli, lakini hapa tunazungumza Yanga, na ndio maana hata Dube mzee wetu Zakazi aliwahi kusema kwamba Dube alishawahi kucheza Azam msimu mzima alifunga goli moja na walimvumilia, na msimu uliofuata tena wakamuongeza mkataba.
Yeah. Mm.
Ile Azam ndo wanaweza wakavumilia mshambuliaji wa namna hiyo msimu mzima afunge goli moja na wampe mkataba.
Yeah.
Ila hii Young Africa, yani ukicheza Yanga tu wewe watu wanahitaji matarajio kutoka kwako, hata uwe nani.
Kabisa. Mm.
Umeelewa? Huwezi kuwa na mshambuliaji ambaye wewe upate nafasi tano zote unatupa.
Yes.
Umeelewa?
Yeah.
Leo hii watu wanamuongelea Dumbia. Dumbia ana assist sijui nini. Lakini ukiangalia mechi ambazo Dumbia anamtengenezea nafasi Dube anazitupa ni nyingi, na ubaya wa assist inahesabika mtu mpaka ascore.
Yeah. Okay.
Lakini ingekuwa inahesabika tu hata mtu akipasia, unaona Dumbia alikuwa leo hii angekuwa na maassist ya kutosha sasa.
Mm. Lakini ukitazama vizuri kwa maana ya Prince Mpumelelo Dube, msimu ulioisha namba zake si haba, na alianza kwa kusuasua sana, lakini baadaye gari ikachanganya, maombi pia yakaongeza nguvu, shughuli ikawa nzito na shughuli ikawa nyepesi baadaye. Kwa nini pia hata msimu huu wasijaribu kuwa na subira? Kwa sababu bado mwanzoni mwa ligi, wasijisaulishe bwana. Hata msimu ulioisha alianza hivi hivi, gari kaja kuchenji wakati ligi imeshachanganya.
Sasa pia kuna utofauti wa Yanga hii na ya msimu ulioisha.
Mm. Okay.
Yanga hii kabisa hiyo ipo wazi kwamba sio, haipo katika ule ubora kama wa Yanga iliyo ya msimu uliopita.
Mm.
Yaani Yanga hii unaona kabisa hata wachezaji wengi wanajitafuta, wengi unajua wageni, wale akina Azizi sijui akina Aucho wameondoka ondoka, ule uti wa mgongo wa Yanga.
Okay. Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hii Yanga sasa hivi inajitafuta.
Okay.
Hata ukitazama utengenezaji wa nafasi wa Yanga hii tofauti na Yanga ile msimu ulioisha. Yaani sasa hivi nafasi zinatengenezwa ila sio nyingi vile za wazi kama msimu ulioisha.
Okay. Sawa.
Ndio maana kwenye msimu ulioisha Azizi wewe anaweza kukupa pasi za wazi hata 10. Yaani wewe tu kosa hizo sijui 5 anakupa kosa 4, moja tu utafunga.
Ila Yanga hii sasa hivi wanaweza kukutengeneza kwenye mechi nafasi mbili tu au tatu ndo unatakiwa ufunge.
Yes.
Sasa unajua Yanga msimu ulioisha, mimi napendaga kusema kwa viungo walikuwa nayo, timu ina Chama, ina Aziz Ki, timu sijui ina Maxi, timu ina kina Mudathir, akina Duke Abuya, umo Pacome, Aucho.
Yeah. Kina Aucho.
Yaani wewe mshambuliaji ulikuwa unaweza ukasimama tu kama mstimu hapo, ukasimama tu ujitikisi na ukafunga goli.
Okay.
Yaani watu wakakugongesha mpira ukaingia nyavuni.
Ukaingia kwenye wavu.
Yaani watu wakakupa nafasi mpaka pale goli hapo likaingia nyavuni kwa hao viungo ambao wote walikuwa wana uwezo mkubwa wa kupika.
Yeah. Kabisa, kabisa.
Lakini Yanga hii ukiangalia unaona yani Pacome ndo mzigo wote uko mgongoni kwake.
Yeah. Mgongoni mwake.
Lakini Yanga msimu uliopita, kwani wewe Pacome hata usipokuwepo watu hawana wasiwasi. Watu wanatia Chama pale, wana Aziz Ki, wa Maxi. Lakini sasa hivi Yanga Pacome tu asipokuwepo watu wanashika vichwa, itakuwaje itakuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba sasa wewe unapokuwa mshambuliaji ndio nafasi utakazokuwa unapata funga, kwa sababu unaona kabisa hali ya timu sasa hivi sio kama ile msimu ulioisha kwenye kutengeneza nafasi.
Yeah.
Kwa hiyo unabidi na wewe uchina.
Okay.
Ndio maana hata Azizi msimu ulioisha huu, ukiacha ule aliochukua mfungaji bora huu ulioisha, alivyoulizwa kabla unataka kuanza msimu huu pia unaweza ukawa mfungaji bora, akasema hapana, kwa sababu striker kashafika huyo, tuna Dube huyo ndo mwenye kazi yake sasa hivi kufunga, mimi kazi yangu kumsaidia tu yeye kufunga.
Yeah, tuna Dube, tuna na yes.
Sasa wewe mwenye kazi yako uifanye vyema, kwa nini watu wasikwambie?
Hatari kweli kweli. Bwana, mimi nikushukuru sana brother.
Haya.
Bwana, ni brother Salum huyo kutokea hapa EFM, ni mchambuzi wa masuala ya soka. Tumekuja naye kupiga story mbili tatu juu ya mwamba Prince Mpumelelo Dube, lakini tumepata pia kusikia taarifa zikimuelezea Mzize na yeye huenda dirisha dogo akawa si sehemu ya kikosi cha Yanga. Sasa story hizi ni mbili tofauti. Ya Mzize, Yanga wanahitaji fedha zaidi kutokea katika timu ambayo inamhitaji, lakini kwa Dube hapa Young Africans wanaona hapana, bora aende aishe ili aje mwingine, tutazame je yatakuwaje. Jina langu naitwa Cisco na mimi sina la ziada. Nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli, mwite Michael Royce. Kwa heri.